Nime lose do juu nimefanya mistake. Question 2, why do you have a Telegram channel? Omondi, the Telegram link is on my bio. Proceed to my Telegram channel and see whether there is any scam that I'm pushing.
Omondi, hii swali zote nilianza hivi. Nilianza na kusema hivi, Omondi and KP, you are together. You are together in making people think that you are doing the right thing, exposing other people so that you can remain in the market alone to just earn. Ukatumia Omondi juu Ngoja, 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 ngoja.
Omondi, number one, point number one. Point.
Wacha nimalize utaongea. Nikawaambia tu vizuri guys, Omondi hajauliza hizi questions niko kuuliza. Ni kwa nini hajauliza? Ni kwa sababu anajua si saa hii pia amesema anatengeneza pesa vizuri, mbona awaambie nyinyi mtengeneze? Omondi aliuliza hii swali? No. Unaona, alichukua tu number plate yako ni gani? Number plate yangu ni hii. Prove. Hata mimi ukitaka kuniuliza hiyo number plate you can just ask me, I will just show you. Unaona? So guys, don't be manipulated here. This thing
Okay, no, Chala, what? Okay, hold on, hold on. Now you are getting a little bit off topic. The question was very clear. What do you do? How do you do it? Simple.
Si nimekuambia hizo question utaniuliza after I prove to you that these two are together trying to manipulate people's mind.
No, no, no. We are not together. Kenya Prince can confirm. He's a truth teller like me.
Si ndio nakwambia I am proving to you that you are together.
We are not.
I'm proving to you. Mbona hizo maswali hujamuuliza the same way you are asking me?
Okay, The idea, Chala, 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 listen, listen, listen.
Okay.
Before niseme kitu. Actually, Omondi, I knew you are live on exposing traders from Chala. It's Chala that told me, umeona Kenya Omondi amefanya. Anyway, cut the long story short. One thing I can assure you, Chala, I'm not hand in hand with Omondi, and you know very well, you know me well. I couldn't be in agreement with Omondi to even discuss such a thing. The long story short, whether we are together, whether we are apart, whether we are whatever, the point I want to bring home is if we are pushing something to people out there, let it be legit. We are talking about what you
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Do I have recent pages? I still have it here if I'm not wrong. Kidogo tu guys. I want to show you something here. Whatever that guy was doing yesterday. Let me search his account. Trader 20, Trader 020, for example. And I make a link kwa bio, okay? So this is exactly what they do. I make a link kwa bio. Let me check which Wi-Fi is there, the bedroom. Wacha niweke sitting room. It load slow. Haya. So I make a link kwa bio. Sawa sawa, just a second. I make a link kwa bio. Akishaweka link kwa bio, huyu ameweka link kwa bio hapo, unafinya hapa unapata hizi takataka zake. So open anyway. So when you open this link, ukifungua link ya huyu jamaa itakupeleka kwa site yenyewe. Unaona hapo? Sasa nilikuwa namuuliza, ha? Nilikuwa nauliza Kenya Prince jana. Under what circumstance will somebody on hapa ufanye chochote? Wewe una click to AI una trade hivyo tu. Sijui load what, scanning, scanning, ati sijui volatile. Aufanye, you don't even reason. You just click here, then you click even at you earn money. Hivyo. Top up required. Hivyo tu. So I was asking Kenya Prince, kumbe hizi website niambie sasa, for example, how many people are making this money? Wacha ni host mmoja wao, chuka Kenya Prince. Tulia.
Ni aje?
Hi, hi rich boy, how are you?
Niko best.
My name is Omondi FM. I am a chief sanitizer in this street.
Ni sanitizer kumaanisha nini?
Now, so pole.
Ah, elezea hiyo, Elezea hiyo chief sanitizer. Meaning?
Bro, bro.
Juu sielewi.
Tulia.
Acha kuassume najua kitu umesema.
Tulia, tulia. Haya, tulia, usikuje na kiburi.
Si kiburi.
Hapa pia
Like nimekuambia, elezea hiyo kitu unasema chief sanitizer inamaanisha nini, ndo tuendelee.
tumehost Kenya Prince bila kiburi.
Simple.
Tumehost Kenya Prince bila kiburi. So wewe you are a drop in the ocean.
Kenyan Prince ni haga. Sasa mtu ana clout chase, anaweka nywele kama mwanamke, ndo unanikompea na yeye.
It is not about nywele, bro.
Sasa acha kusema umemweka kwa live yako ana kiburi. Hiyo ni haga.
No, you haya, sasa okay, twende pole pole.
Hiyo ni fala sana.
Usikuje na hasira, ndugu yangu. Usikuje na hasira.
Mimi sina hasira na kuanga hivyo. Niambie.
Haya, sasa my question is, are you a trader? What platform are you using to trade, or what do you trade? What do you advertise to people?
Haya, acha nikujibu na swali. Mtu unadinya wa mama, unaniuliza aje mambo ya trading? Itatusaidia aje na kudinya wa mama? Unataka kujua mbona si umaintain kudinya wa mama?
You are too personal. I don't know. Bro, kama mama yako hajafikiwa tulia. Kama mama yako hajafikiwa tulia. Wachana sio za mama hapa.
Sasa dinya au vienyeji unadinyanga.
Bro, niko na watu 11,000 watching you Bro, guys, you see, this is the problem of not going to school.
Trading haitakusaidia. You understand?
Niko na watu 11,000. He should explain himself.
Omondi.
Auze sera zake. Yeah?
Omondi, clearly, you see these 11,000 people are potential.
Ni gani kudinya wa mama?
Unaona the 11,000 people are potential clients wa trading.
Umejua Kenya Prince, he should be selling his idea. Unafaa uuze idea.
Nakwambia, Sometimes when you can sahi clearly unaona why?
Huh? Lakini why is he out of topic? Why is he out of topic?
Unaona why sasa nakwambia when you run a scam site, you don't have grounds to stand and defend yourself because it's a scam site. You are a scammer, like you cannot defend yourself.
KP, we ni matako sana.
The only thing you know how to make money is scamming.
KP, acha kuongea. Unakuanga kama kamama. KP, nasema we ni fala, fanya kitu yoyote lakini usiwahi taja jina langu mahali popote, sawa? Tuko pamoja. Mimi si rika yako bwana. Si reason kama wewe. Tunapenda unapenda kubonga kitu elewi.
We are not guys, Omondi. Mimi siko hapa kutusiana ama kuclout chase. I'm here to clarify about
Buda, kama ni vita ukuje, mimi usiwahi niambie, usiwahi ni address. Usiwahi ni address in any of your videos. Hiyo ni upuzi, fanya mambo yako lakini usiwahi nitaja.
Okay, sasa mbona okay, hasira ni ya nini? Hasira ni ya nini?
Exactly, hasira ni ya nini? Calm down and tell us how legit is trading on
Juu nimekuja kwa live ya mtu
Yes.
Explain.
anadinya wa mama na mtu ana akili.
Ah, wa mama gani? Mimi sijadinya mama yako, bro. Tulia.
Unadinyanga wa mama bro, hatuta reason pamoja.
Justify your legitness.
I have no problem.
Unaleta akili ya kudinya wa mama kwa trading.
Hata wewe unadinya mademu.
Wewe ndio udinya wa mama bana, uko na upuzi sana.
Wewe siku unadinya mademu. It is not about kudinyana, bro.
Kwani
Kama sijadinya mama yako tulia. So why are you upset when you are given a platform to express?
utamdinya aje na hii akili yako? Kwani unadhani hana akili kama wewe unadinyanga?
Unaona venye Kenya Prince amejieleza. Kenya Prince amejieleza vizuri. Mbona usijieleze?
Huyu ni fala sasa, unaniambia aje kunimuhusu? Amejieleza nini? Unataka ni reason na yeye?
Wa.
Sita reason na hiyo fala. Mwambie asiwahi nitaja, na ndo nimekuja kumwambia asiwahi nitaja kwa video zake. Mimi si rika yake.
Lala, escape the matrix, guys, escape the matrix.
Yeah, msiwahi niongea, nisiwahi sikia upuzi ya mtu kunitaja taja.
Sasa niko na swali, what do you do?
Fanya mambo yenu lakini don't ever mention me.
See, you show us you are a trader. Come on, encourage us to trade.
Unadinya wa mama.
Sema mama gani? Magito.
Sijakwambia tuonyeshe ukiwadinya.
Bana guys, lakini what type of mediocrity is this one?
Wache upuzi wewe. We dinya wa mama.
Bro, haya sawa. Mimi na dinya wa mama. Sasa okay, wengine wadinya wa mama waeleze.
Endelea kuwadinya. Mbona unakuja mambo ya trading?
Haya, bro, it is not about me.
Dinya wa mama wewe bana, acha upuzi.
Come on. Come on boy. Come on boy. It is not about me.
I come on, tutarizo naje na mtu unadinya wa mama.
Come on, it is not about me.
Hebu elezea, elezea kwanza, mbona unadinyaga wa mama?
It's about people who are watching. What type of primitivity could be this one?
Elezea, mbona unadinyanga wa mama na we ni mwanaume, unaweza ingia kutrade tag option binary utengeneze pesa.
What type of primitivity could be this one? International.
Acha kufanya hivi bro. I gonna mentor you, sawa?
Kenya Prince. Kenya Prince. Si umeona kitu nilikuwa nasema imewaka?
Sikia, nitakumenta, acha kudinya wa mama ujue kutrade, acha
Hii kitu
Si mimi
upuzi.
imewaka maze.
unajua sahi Omondi sahi nimekuwa mzee sana. Siwezi reason na matusi. If it's reasoning ni sawa. Lakini matusi sasa
Mzee ako 23 years ama anasemanga ako na miaka ngapi?
Mimi siwezi anza kutusiana bro. Mimi nimezeeka.
Mbona unanitaja taja basi kama umezeeka si wachane na mimi.
Unaona? Mimi sikutaji, nasema tu site yenye
Achana
Omondi FM, you know what we do?
nasema tu
sasa kusema nini?
Tuangushe, si ndio? Tuangushe mtu sahihi.
mimi nasema tu. Mimi nasema tu hizi site mna market
Usiwaona saiti gani?
Omondi FM, tuangushe. Umejua huyu hatujui.
Ushaona nikikwambia una kilo trade?
Hawa mama watakuja wakuangushe saa hii.
Ushaona nikikuaddress?
au
Iende.
Wewe acha upuzi bana.
Omondi FM iende ama ibaki. Umejua amekuja na kiburi ajui sisi
Omondi, acha upuzi, hiyo kichwa yako mimi usiniletee hapa.
Iende ama ikae. Umejua I'm talking to people.
Enda udinyo wa mama.
Bro, I can make you not to go live on TikTok.
Uko na ufala sana.
Me. Naweza fanya hutaenda hii live TikTok. Usinione hivi.
Uko? Sasa achana na mimi.
Nikifanya tu cha.
Fanya maisha yako.
Naweza fanya hutawahi enda live TikTok. Mimi ukaniona hapa.
Mimi usiwahi dhani
Naweza fanya hutawahi enda live TikTok pale popote.
ufanye nini? Sasa unanitishia nini wewe bana?
Sawa, haya, dare me. Dare me.
Uko na upuzi sana.
Dare me niingie tu hivi nitumane tu, nitume tu goons for hire saa hii. Jaribu. Jaribu uone kitu tutafanya hapo saa hii. Nikisema tu ya, you are done.
Wewe ni fala, uko na upuzi sana.
Haya, what nikuonyesha example guys, tulie tulie. Tulie tulie. Wacha nikuonyesha example utaenda live because of me. Tulie tulie. Haraka haraka. Wacha sasa ni watume.
Je, wewe ni fala, acha niachane na wewe.
Ngoja kidogo. Ngoja, usitoroke. Siwe ni mwanaume. Umbwa, huyu anijui. Wewe, hautaenda live TikTok nikiwa hapa. Go calm down, bro. Kama the baddest ana reason, wewe ni nani?
Lakini si umeona, you see why? A scammer, bro, when you are a scammer you don't have grounds to defend yourself. You cannot explain nothing.
Bas, very good.
You can't. So mimi siko hapa kupigana vita ati oh, sijui ni matako. Ah ah.
Na mbona kona hasira na wewe?
I'm here to clarify that. Bro, one of the founders of trading kwa hii country, hata mimi nimeona bro, I've seen watu wanaoshwa mchana, yani mtoto anaamka anaingia AI, AI make me a site inaunda. Deposit kuja to trade. Like watu wanaoshwa live. Watu wanaoshwa live bro. Ila ni scam. Bali imefika saa hii hata mimi Omondi, me I can join hands to be one of the people wana campaign for people to trade on licensed brokers. Umeelewa? Jua watu wote these people mnakuwaje na site 2,000 bro? Yaani Omondi akiamka asubuhi asikie tu na 2K watching.
Wako na site mingi.
Akisikia tu niko na 2K watching ni live.
Umejua?
Hey guys, I have sijui whatoption.com. These are scams. Guys, these are me I've been in trading for 6 years. I'm the biggest trader in these people are bankrupt. If leave alone that funded lifestyle you talk about, this money buying cars ni pesa yenu yenye mmenyang'anywa ndio inatumika kununua magari. Mtu akiingia live wiki mbili, kila siku akote 100,000 100 100, wiki mbili ako na 2 million.
Correct.
2 million anawekelea deposit ya Mercedes.
Ni pesa mingi sana.
Mkiona Mercedes mnaanza kusema hey, enyewe inafanya.
Ni pesa mingi sana.
Hakuna mtu ana trade live na site ati anakutumia capital to trade. Anakutumia capital akijua anakuwekea withdraw kutoka nyuma. Bro, these people are scamming you. Trading is not easy. A comedian cannot become a trader in a week. Mwendo wazimu alikuwa chuka juzi.
Correct.
Mwendo wazimu alikuwa anavaa mitumba chuka juzi. Hata hii ni trade. Wapi? Where? Eh? Tizian last week TikTok alikuwa anacheza match. This week ni trader. Wapi bro? If becoming rich could be that easy, everybody could be rich. Chala mtu alikuwa na shoot memes ati sasa ni trader. Wapi? Wapi you? You angalia Culture Productions. That guy cannot even afford rent in his house. He's telling you he's a trader. Sijui kuna mwingine hiyo Kedong. Ni Kadong ana hapa anaitwaje? You guys are funny. How do you even fund on a Mnakuwa na ujinga mingi sana nyinyi guys.
So that is why na shida mtu ameanza juzi hapa ameanza kutrade ati ako na Mercedes.
Bro, you see legit trading. Legit trading will not make you quick money as you think. It is a process.
Correct.
Learning alone, you might take even 3 years, bro. Mtu last week ni comedian, leo ako na site ati guys kuja to trade. Ati nani ame withdraw. Hiyo system yote ni ujinga manipulated. Wanapandisha mtu, wanakuambia tuma namba yako nikuwekee M-Pesa. Ukituma namba, hiyo namba wanaingia kwa system wanacheka, anaitwaje? Raymond Omosa. Raymond Omosa manipulate win rate 99% ama 100%. Wacha trade live muone.
Ndio hiyo, ndio hiyo sasa. Hiyo ndio kitu nilifanyiwa jana.
Akitrade live mnaona tu yeye anawin anawin anawin, anaambiwa withdraw. Of course system, we have the system in the hand. Mtu ana withdraw do inatoka immediately. Si mnaona amereceive, hey, trading iko na do, trading iko na do.
Ba jana.
Mnaingia hapo nyinyi wajinga wote mnaanza kutrade.
Hiyo yesterday Prince, jana tuliko host Trader 020.
Useless.
You see what you're explaining exactly is what happened. Alikuja Namba yake, namba yangu alichukua namba yangu, akaiprogram kwa system. Nika win five times, akaitoa kwa system, akaniambia ni trade. Wakachukua pesa yote yenye alikuwa amenitumia. Alafu nikamuuliza aje?
That is exactly what happens. Your system iko inaundwa in such a way that hata new traders wameweka first time traders win rate 70%. Kama uko na stake ya tuseme kuanzia $300 to $1000, win rate yako inashukishwa. Small traders wenye wako na capital tuseme ya 500 shillings to 1000, win rate iko juu. Juu hawa hawezi umiza system. So mtu amedeposit 10K, kulose yake hata the first trade anaweza lose. Mtu wa thao lazima achochwe chochwe. Anaweza win hata trades nne tano, nione hey, kumbe kitu inafanya. Anaenda hata anachukua loan, anakuja anafund. Akifund loan wanamfagia. There is no single time, guys. Hakuna mahali do inatoka. Hiyo system inaundwanga inawekwa ndani kama 10,000. Ikiwekwa 10,000, hiyo 10,000 ndio mta withdraw. Wana juu pesa mingi unaweza shinda. Tuseme umeweka 500. Profit mingi unaweza unda ni 10 bob. So 10 bob wakiweka 10,000 hata mkoa watu wangapi na kuna wengine wana lose, hakuna venye mtashindwa ku withdraw. So si mtajaa mweka deposits ifike kama 200,000 hapo ndani kwa system. So wanaamua tushokota 200,000 total deposits, pesa tuna pay back kwa clients ni 15K, wanafungia 185,000. So hiyo 15K ndio inazunguka tu. Huyo akiwin hii side, kuna mtu ame lose. Huyo mwingine akilose, kuna mwenye amewin. So wewe unakuwa tu ni psychology, it's a game of playing with the psychology.
Yesterday they did. You see, yesterday I wanted to prove to people that this is what is happening. Exact thing you explaining ilifanywa jana hapa kwa hii live.
Me, I wasn't there, but I know the system works. Bruv, I know every loophole of scamming.
Exact thing you are explaining is what happened.
Guys, I've been in the game longer than anyone else you can see. So I can tell you when they are scamming you and when it's legit. Like mimi si mtu ni mimi sina wivu na msee kuunda do. Juu bado unajua mtawaskamiwa hata tukihubiria leo bado mtaoshwa tu kesho.
Bado wataoshwa.
But those sites are pure scams. Scams.
Hii. Because I don't understand. Umejua wakichukua namba yako wanaiprogram kuwin. So you will always be winning.
Niambie, nataka kama wacha niwaambie kitu ya mwisho Mondi. If you want to know those are scams, show me one trader. Show me one trader apart from the owner of their site who is doing well, ama mwenye amenunua gari. One person. Bring one apart from the owner of their site mwenye ameomoka.
Hakuna.
Lazima tu. Alafu wacha nikuulize, kama hiyo site inaunda pesa haraka hivyo, kama hiyo pesa tu akiingia live hivi, nimeunda guys, nimeunda, nimeunda, mbona anawahubiria?
Huyo mlisia hiyo hata jana nilimuuliza, jana nilimuona kuna $7,000 account balance.
Mbona anawahubiria?
Nikakwambia ati hiyo ni pesa ametengeneza one day. Nikamwambia bro, kwani you are richer than Elon Musk if you can make $7,000 per day.
Sikia nikwambie Mondi, you are making $7,000 a day. Why are you telling people about it? Go and make it alone. Mbona uko live kila siku 5 hours unafund watu wajae kwa live? The game is rigged. Kuja kwa live yangu nitawekea capital. Ukiwekewa capital, bas watu watajaa wakiwekewa capital. Watu kama 10 wakiwekewa capital, si clients washaja. Sasa tuende to trade. Eh? The game is rigged.
No. See, yes, really, I've been asking these people. Alafu sasa TikTokers wote wameanza kutrade.
Eh, sasa sahii kila mtu anaifanya. Hata mshaharibu test yake. Guys, nyie pia nyi kweni sharp boys. Kama nataka kuosha watu, kila mtu hawezi osha with the same method. Change njia ya kuosha.
Correct.
Sasa kila mtu umeunda site.
Sasa hii masite unapata kila ila mtu live yake na trade. Unashinda hao wana trade nini?
Una trade nini bro? Wewe si ujiulize tu swali rahisi. Hii pesa mna win inatoka wapi? Ati pesa watu 10,000 wako kwa live na wote wanaunda profits, ati wana withdraw. Inatoka wapi? Inatoka wapi?
Umejua most of the time yesterday I said I want to host Tizian. Today guys we are hosting Tizian. Tizian to trade live. Uone venye kitu Kenya Prince amesema inaenda exact way. But yeye account ako nayo ni program. He will always be winning. Wewe ukiweka inaenda.
Bro, I can give everyone on this live stream a site. If you guys want to have sites and market them on live, DM me. I will give you sites in every 5 minutes. I can produce nine sites. Every 5 minutes, I can give you sites. Ziko tu already. Pia nyi mka market muomoke, but This side thing, you guys, man, it's gonna kill you. Tafuteni kitu ya maana. Kama unataka kutrade, and learn to trading legit pole pole, itakuja kulipa hata 2040. Afadhali hata ukuwe marketer kama mimi wa legit broker. Itakulipa pole pole, but pesa itajaa. But hii ya shortcut, ah.
Guys, tumeelewana sasa. At least he has clarified all that we had. I told you we're gonna host him today. At least tuone. Because everybody, haiwezi kuwa ati akina Culture Production wanaanza kutrade aje, wana trade nini?
Unajua Mondi vile trading ni ngumu.
Mbaya sana. Kwanza wacha guys, forex. Learning forex itself like this. Ai. Utachoka, wachana nayo.
Trading ni ngumu. And bwana ulize mentor yako leo mwenye ako na site. What is forex? Enda tu muulize, what is forex? What happens in such a way that you have a market that is decentralized, haina mtu wa kuicontrol, but watu wana trade. Hiyo market iko wapi? Uone kama anaelewa. They don't understand nothing. Ni site tu unawapea, unawaambia bro, niko na hii site, uenda live, ambia watu wa deposit, wa trade, uonyeshe hivi na hivi na ni hivyo. Hivyo tu. Hakuna kitu kingine wanajua.
Okay, so now let me ask you maybe just before we let you go. So where do you see the future of these trading activities? Kila mtu akona website. What do you see the future in like 5 years?
No, this is dying. Let me tell you only one thing about scamming. Scamming is never long term. Unajua bro, you can't hide the truth from people for long. Hiyo nayo si wewe unajuanga wizi inakuanga tu na mwisho. Inaitwanga njia ya mwongo ni fupi. So mimi kama mimi wa trading field, I'm out here to tell people the truth. Finally tu hata wewe ulikaa kama ulikaa ukaona yenyewe hii ni wizi. Mimi nimeona hii ni wizi. Everybody is telling us hii ni wizi. It will come to an end. Trading is there, legit trading is there. I'm not campaigning for myself that I'm a legit trader, but legit trading is there, and there is the scamming part of trading. Whichever you wanna do, guys, you practice it out. But the scamming game itaisha.
So Kuna tofauti ya broker na influencer.
Broker ni company. Broker, like licensed brokers, these are companies that enable the retail traders to access the forex market, because we retail traders, we cannot access the markets directly. Naelewa? So kuna hizo kampuni zenye zina come on our behalf. Ukideposit pesa, the broker is the one that places the trades on your behalf. There are so many legit brokers like Exness, XM, FBS, Just Markets, FX Pesa. There are many brokers. Influencers ni mtu yeyote tu anaamuka anasema tu sasa to trade, tuunde site. Kama mimi sasa, mimi am an influencer.
Wow. Guys, are we together?
Legit gani? If you want to confirm, let me tell you guys, for example, binary. If you want to confirm these binary sites running in Kenya are legit, they should have a BCLB number, because that is gambling, not trading. Nisikize msikie guys, let me tell you how to differentiate a legit broker and a fake site. They should have a BCLB number. A gambling site. Mentor wako leo akikuja online akwambie that hii ni site yangu trade, muulize wapi BCLB number yako. You can search that online and confirm yes, the site has a BCLB number to gamble. For a broker to be legit, they should have a CMA license. That is for in case of Kenya. But kama iko Kenya inafaa iko kwa under FSC regulation. Najua mwezi ya leo hizi ni nini. But sasa all in all, cut the long story short, avoid these scam sites and focus on something that can build you and make you profitable. Shortcuts are always long, guys. Ninajua hampendi, mkiambiwa reality ya kufola hampendi. Mnapenda tu kuomoka haraka. But hiyo ni ngumu. Afadhali kwa wa mama vile wamesema kama Omondi.
Now, Hey, I am receiving stray bullets today, guys. We have to because I'm the host. Itabidi tumevumilia. Sasa nani KP, why are others not registered with the BCLB? That is Betting Control and Licensing Board. Okay? Mbona Mbona wengine hawako registered ama juu they are not legit?
Yes. Options, listen. Options, they should be classified under financial markets and not under gambling. Unaelewa? So BCLB is not supposed to license options. Unaelewa? Because this is a way too manipulated system for people. Unajua hata kama ni gambling inafaa ikuwe fair. Inafaa ikuwe nikiekelea Argentina leo ni win, ni Argentina imewin na nilipwe do yangu, sawa? But sasa hii options ni guaranteed that the only beneficiary yako ni the owner of the site. It cannot benefit anyone else. Ni mwenye tu site ni ata benefit. That is why BCLB ni ngumu sana wakubali ku license options. But sasa for you to get an options license, labda utafute ya MT5 kama ya Deriv.
Kama ya Deriv, exactly.
Of which kupata hiyo ya Deriv ni ngumu. So what do they have to do? Wamepita mlango wa nyuma, wakaamua tu ku offer options zenye ni zao. So hakuna kitu hapo na hapo. Ako ka system kamewekwa hapo interface tu ni kaaro kamewekwa kanarukaruka. Omondi, if you see how those systems are made unaweza shtuka sana bro. You just tell the AI what it works for you. 3 seconds iko na hiyo kitu.
Na Inaweka na ina generate exact thing.
Exact thing. Alafu wanaekelea paybill, wanaekelea crypto TRC20, wanakupea bro. Hivyo tu.
Wakenya tumeelewana? Okay. Why do I'm asking you this question because it is a public domain. Mbona Truth Watchdog anasemanga wewe ni scam?
Oh, Truth Watchdog was, unajua, wacha nikwambie kitu moja na Truth Watchdog. Truth Watchdog is seeking relevance. Sometimes call a spade a spade and a spoon a spoon. Mimi I usually come out and tell you, Omondi, kama sasa umeniita scam. You have 14,000 people. This is your platform. Huwezi claim ati nimeblock mtu ndiye asikuje hapa, si ndio? So I told you, if you believe I'm a scam, just bring someone hapa juu aseme this is KP, afungue conversations aseme we had a conversation ama this is how he scammed me. Bro, it is very hard for you to find evidence of against me of scamming. Very hard.
Exactly.
You will call me a scammer, but you won't prove it. Because again, anybody who's doing business, you will cross paths with people. You understand?
With almost everyone.
I have people who come and invest. I have a physical, Omondi, I have a physical office in Westlands. You tell me a scammer who has a physical office mahali anaenda. Wewe leo ni kuweza kuosha na unajua mahali niko ofisi yangu ikazua tower 60th floor. Si utakujia pesa yako? So we have police, we have everything, we have everything you need for you to get your money back. We have the courts and stuff.
Kwa hivyo inakuanga wanasema wewe ni conman, lakini they are not traces of conmanship.
Ni juu Trading, I feel like trading has been associated too much with scamming, of which I'm not complaining to be called one. It is fine. Because I know, you know one thing about me. Unaona mbona kama huyu jamaa wetu umeleta hapa anajam? Mbona amejam? Juu imehit ile directly, wewe kitu unafanya ni kuosha watu. Na the fact that he is relying on people to survive is what is making him so painful. Unaelewa?
Oh.
Unamharibia biz juu yeye he needs these people for him to make money. Na unamwambia yeye ni scam mbele ya watu, na hao watu ndio clients wake. Mimi sasa ukiniita hapa scam bro, mimi ucho nikianza kukutusi matako yani Mimi nitakwambia tu, oh, hii ni scam. Sawa, we scam tufanane because I can do without the people.
Now ndio niwache kuosha wamama. Unaweza nifundisha hii kitu useme mimi ndio nimefundisha Omondi FX.
Omondi, let me wacha nikwambie the best approach. Trading, when you're trading, a market is a trend. A trend is something that keeps on repeating itself. Actually, the forex markets are not complicated. What usually happens, utapata trend yenye ilikuwa maybe kama market, kuna zile tu vitu zina happen. Yani ni kama vile unajua Captain Samira akiingia live atatusi watu. Unaelewa? Unajua tu ukitumia mtu nude yako ako US ataianika. Ni trend. Omondi akiingia live atani ni kitu iko. So the best way for you to become a profitable trader. Me have a physical school, but I can tell you I'm not campaigning for myself. The best way for you to become a profitable trader is to take your time in the markets and be able to understand them in your own way. That is the easiest thing. It's all about the practice you do in the markets. Kila mtu mwenye atakwambia ati atakufunza trading uomoke ni scammer bro. Kama anaweza unda doo peke yake, mbona anataka kukufunza?
Huyo ni mkora. The easiest way for you to make money, just go to the markets, be there consistently, understand the trends, utapata referral materials kama YouTube.
Oh.
Ukishashikanisha ni nini ina happen kwa trading, sasa utakuja. Utaelewa kama sasa trend line, market ikigonga trend line inafaa ikuwe na reversal. Unaweza tu kuielewa.
Because you can teach somebody akose kuwa profitable.
Exactly, you can teach people. 90% of people thought they don't make it from being taught. Profitable traders are built by their consistency and discipline in the graphs. The more you stay there, the more you understand about it. And I can tell you, hata kuibia watu pesa haina pesa kama market. Bro, market uliza watu wenye wametrade. Market iko na do rahisi na ya haraka. Nahitaji ya to struggle na watu sana. But sasa shida ni vile watu wanafocus sana na wizi kuliko kufocus sana na graph.
Okay. Exactly. Now, what about the issue of the bots? Watu wasema, oh, the bots, do you nini?
The bots, most of the time bots hutumika kwa binary. Bot pia, what I'd call a bot is gambling. Some bots are profitable. I've used bots. I used to hit bots a lot long time ago. But mimi nimetrade na bots. I've had people wenye napea hata bots, mtu ana trade anaunda do. Unakuta unapea mwingine inamnyorosha mbaya. So kuna chances of them making money and there kuna chances ya kupoteza do. Ni 50-50. Nothing is guaranteed. It's gambling.
Now, what happens to what I'm sorry, but I am somebody like you. I also mention names. I don't fear people like you. What happened to people like Afri FX?
They now the markets. Let me tell you something. That is why I told you a scam will come to an end at some point. Unaelewa? If you are relying on a source, let's say today I'm relying on a broker. Let me address it. Tuseme leo na rely on Omondi FM kusurvive, si ndio? Omondi ananipeanga lifestyle na ananifund. Omondi akiacha, what happens? I don't have lifestyle.
Bas, correct.
Una get?
Correct.
Sina next move. So my end becomes site tunapiga site, si ndio? Site zikikufa, what will happen? Chala goes back to comedy, anaanza kusota. Unaelewa? CKP goes back to Chuka, anarudi kwa comrade. So one thing about scamming in the markets, scamming ukifika ujanja yako ya kuiba ikifika mwisho, hauna another way mpya, unapata trend ya kuiba imekuishia. Trend ya kuiba ikikuishia, that is it, you are doomed. Now your end comes. So that is why
So it means most of the time pia wenye wana fund lifestyle zao wana withdrawing na wanarudi normal.
Broker inaweza withdraw kufund lifestyle yako bro. Then kama ulikuwa funded na broker, what happens? Na ni ngumu. As I've told you earlier morning, it's very hard for a broker to fund your lifestyle. It's very hard. Alafu kuna instructions mingi. Alafu unapata maybe you don't meet the expectations. Mwenyewe anataka kuona profit, wewe umletea all clients. What happens? Anajitoa tu.
Do we have pool trading?
Pool trading is a scam. Show me one client that made money from pool trading.
Yeah.
Pool trading is a scam. Pool trading is the only trading where you make profit from day one to day nine. The last day is a loss.
Maze guys, KP is the baddest.
Omondi, I'm driving. I can't open camera. I am driving. Unaona?
Okay.
I'm driving. I can't open camera. So I'll just talk without opening camera.
Okay, you will just okay, you will just talk without opening camera.
Eh?
Ama nisimame, mtaka nisimame.
Thank you, Chala. Thank you so much.
Ukisema nisimame nitasimama.
Simama, simama kidogo tu for like 4 minutes because Prince is also heading somewhere. Simama tu kidogo.
Haya, we tuko pamoja. KP ndio huyo, KP ndio huyo na drive mbele yangu.
Chala ako wapi? Ako hapa?
Tuko na KP.
Niko na Chala kwa barabara.
Wako pamoja, ameniambia wako pamoja.
Wacha tu niingie hapa hapa.
Eh. Aka hapa ni mkora asiwadanganye.
Tunaingia watu ni
Hiyo Saitana market ni scam.
Ni scam.
This ni scam, kwani ni legit? Mwambie tuonyeshe license ya site yake.
Sawa sawa.
Aya, Prince Chala.
Hata niingie hapa, hata niingie hapa.
Aya, wacha simame kidogo guys. He's the one driving.
Simame kidogo ndio hiyo, acha niingie.
So lakini KP the baddest. Guys, you know one thing I love about Kenya Prince is he says what he believes in, not what people say.
In 300 meters, turn right.
True.
Then he's somebody who hata
Make a U-turn, then turn left.
kidogo ni mute.
Hata kujieleza, unaona guys, sometimes unaelezea na vile mtu anakuelezea kitu. Umejua nimemuuliza swali ya maana sana. I thought he will tell me give me 40K nikufundishe. Ameniambia Collo learning FX is about what you want to learn, not what you think somebody learn.
Na si ati Collo, na ujue si ati sifunzi, niko na physical school yenye na charge $500. Nafunza, but the best way for you to become profitable, do it by yourself.
Nimesimama, nimesimama.
Do it by yourself.
Chala, ujumbe inatufikia kwamba unaibia Wakenya. Could you please tell us what do you do, which site do you use and how do you do it?
We, vacation ni tamu, pesa ni tamu guys.
Mbona mimi sioni Chala kwa live?
Pesa ni tamu guys. Wacha niwaambie ukweli, pesa, there is nothing sweet like money.
Omondi, mimi sipandi Chala, wacha nitoke alafu nipandishe.
Sasa ile tunatoka we, ngoja time ya kuongea.
Sawa Kenya Prince. Kenya Prince, wacha Chala jieleze alafu arudi jua waelewani.
Haya, very nice, very nice.
Yeah.
Please. We, lakini Collo, I'm requesting for one thing. Tafadhali. I'm here to nini, wanasema aje, cut out of the bag. Usiniangushe na nimeomba watu 12K wako hapa. Collo akiniangusha mjue nimeongea vibaya.
Siwezi kuangusha. Guys, I am a neutral. I'm just a host. Come on guys. I'm not gonna take sides. That is why hata Kenya, nani Choka Prince amekuja hapa na hasira. Hajatusi mtu lakini yeye ameanza kututusi.
Very nice, very nice.
So tell us about you, Chala. Who are you? What do you do?
Oh, very nice. Me, before nianze kwanza, aki Collo unakosea wa Kenya. Let me tell you the truth, Collo. I believed in you so much. Acha nizime. I believed in you so much manze, lakini hii mchezo mnacheza na KP just to manipulate people's mind.
Sasa No, no.
Ngoja, ngoja.
Hatukusikii clear.
Niongee.
Eka kamera vizuri.
No, hauko clear, hauko clear.
Hauko clear.
Hauko ongea vizuri. No, sijaongea na KP kwa mchezo yote.
Fungua microphone. Fungua microphone.
Mwambie KP ya mute. Aro mtanisikia.
Haya.
Hey, mnanisikia?
Amemute. Ongea.
Ah, very nice. So Omondi, I believed in you, nikasema wewe ni mtetezi wa watu manze, tukakuaminia. Lakini leo bwana, kipesa kidogo ya KP imefanya umanipulate wa Kenya bwana.
No, KP sijaongea na KP. Okay, I swear before the living God, I don't swear.
Yeah, very nice. Let me prove to you. Mimi swali zangu utaniuliza, I'm very ready, I will answer everything.
Sawa.
But wacha sasa ni prove to you that Omondi and KP planned all these things just to come here to manipulate people's mind. Let me ask you one question, Omondi. Na tuende polepole na mtaratara.
Ai, hebu kidogo hebu niweke maziwa kando.
Don't complicate things, don't complicate things. Wacha nikueleze one by one. When Trader 020 was here yesterday, I don't know if Trader 020 is a scam, is a real person, I don't know him. But when he was here yesterday, you asked him question one by one, ukamwambia afungue site yake, mkajaribu ku withdraw, mkafanya kila kitu. Si ni hivyo?
Alafu ya mwisho akatokoa na kadrop. Tulifika pale we wanted to verify akadrop.
Akadrop. Akadrop, very nice, si ni hivyo? KP alipopanda live yako, first question you asked him, ulimuuliza number plate za gari ziko wapi, si ni hivyo? And you asked him about KP, wewe una trade na site gani? Akasema trade na site yoyote, si ni hivyo? KP alikuambia trade na site yoyote, wewe ukanyamazia hiyo story, ukaendelea na kupiga story zingine, si ni hivyo? Enda tu kwa bio ya KP and look for a site known as traderscheme.com. Is it there or not?
Okay, just right away.
Just go to the nini. Nakupeleka Tusiharakishe.
Just right away, guys. Ah, we are very idle. We are very idle.
Very nice. I'm idle pia nimepark.
Bas. Guys, it is about to go down. KP, you can unmute if you have something to say, that is.
Okay. Let me address that step by step. I use a Deriv.
Ah, ngoja, ngoja, malizana na mimi, usifungue KP, malizana na mimi, nikimaliza ndio KP aongee.
Ndio nasema ni vizuri, sikia. Ni vizuri tukienda procedural points.
Ah, hii question, Omondi didn't ask you this question. I'm the one asking right now. So just shut up.
Yes, that is what I'm saying.
Let Omondi confirm.
It is good. Listen, Chala, it's good if we go step by step and address everything ndio watu waelewe. Now you have talked about trader scheme.
Very nice.
Omondi, when I came live, I already told you about there is Deriv. There is a legit trading broker, right? Guys can agree with me on the comment section. Deriv, me, I tell people create a Deriv account. Trader scheme is not my site. It is a Deriv site. People can confirm on the comment section if I'm saying the truth or I'm lying.
Confirm, Omondi, confirm haraka haraka. The traderscheme.com, is it available in his link on the bio? Wachana hata link on the bio. The videos that he has been posting, is Trader Scheme available? Nijibu tu hiyo.
Yeah, I have watched some of the videos. It has that trader scheme kind of.
Akakuambia vizuri, we are going just slowly. Umeconfirm link iko, achana na simu sasa. Niangalie nikikujibu. You have confirmed that there is a link that he is pushing and everything. He has just told you that he is trading on traderscheme.com na yeye anatengeneza pesa vizuri. There is no need for him to tell you guys to go and trade if he is making money. Yeye mbona ana push hiyo link? Unaona? Kama he is not getting anything, mbona ana push? Another question, why does he have a Telegram channel? Telegram channel yake ni ya kuenda kuwatch ngwati ama ni ya kuenda kufunza watu kutrade? Why does he have the Telegram channel?
Wow.
Okay,
Okay, KP, can you answer those two questions? Okay, Tyler, pole pole.
Let me answer the two questions. Let me answer the two questions.
Let him answer the two questions.
Collo, I admitted on this live stream that I'm an influencer, right? And I'm a majorly a trading influencer, sindio? And whatever I'm advocating for is not people not to be influencers, it's people to push legit trading. Unanielewa? I'm marketing legit trading that is licensed under FSC. Unanielewa? Mimi what I'm advocating for, if kama una push nime lose do juu nimefanya mistake. Question two, why do you have a Telegram channel? Omondi, the Telegram link is on my bio. Proceed to my Telegram channel and see whether there is any scam that I'm pushing.
Omondi, hii swali zote nilianza hivi. Nilianza na kusema hivi, Omondi and KP, you are together. You are together in making people think that you are doing the right thing, exposing other people so that you can remain in the market alone to just earn. Ukatumia Omondi juu Ngoja, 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 ngoja.
Omondi, number one, point number one. Point.
Wacha nimalize utaongea. Nikawaambia tu vizuri guys, Omondi hajauliza hizi questions niko kuuliza. Ni kwa nini hajauliza? Ni kwa sababu anajua si saa hii pia amesema anatengeneza pesa vizuri, mbona awaambie nyinyi mtengeneze? Omondi aliuliza hii swali? No. Unaona, alichukua tu number plate yako ni gani? Number plate yangu ni hii. Prove. Hata mimi ukitaka kuniuliza hiyo number plate, you can just ask me, I will just show you. Unaona? So guys, don't be manipulated here. This thing.
Okay, no, Chala, what? Okay, hold on, hold on. Now you are getting a little bit off topic. The question was very clear. What do you do? How do you do it? Simple.
Si nimekuambia hizo question utaniuliza after I prove to you that these two are together trying to manipulate people's mind.
No. We are not together. Kenya Prince can confirm. He's a truth teller like me.
Si ndio nakwambia I am proving to you that you are together.
We are not.
I'm proving to you. Mbona hizo maswali hujamuuliza the same way you are asking me?
Okay, the idea, Chala, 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 listen, listen, listen.
Okay,
Before niseme kitu. Actually, Omondi, I knew you are live on exposing traders from Chala. It's Chala that told me, umeona Kenya Omondi amefanya. Anyway, cut the long story short. One thing I can assure you, Chala, I'm not hand in hand with Omondi, and you know very well, you know me well. I couldn't be in agreement with Omondi to even discuss such a thing. The long story short, whether we are together, whether we are apart, whether we are whatever, the point I want to bring home is if we are pushing something to people out there, let it be legit. We are talking about what you do and how legit. How can you prove how legit is whatever you are doing? We don't care nani wamecombine efforts, nani hawaja combine. Prove to us that whatever you are doing is legit. That is the most important thing. That is, mimi I'm here to campaign for people to get legit. Guys, ama nini, what is the point? Whether we have combined efforts ama nini. Wacha kila mtu kama unataka kuingia live useme KP anaiba. KP anaiba hivi na hivi na hivi. Kama mimi nitakuja hapa niseme, unaona Chala Saitano Market ni yake yenye, ukimwekea do yeye ndiye anatoa kwa backend. You get? That is what we're campaigning for. We want to make trading as a very conducive environment for everyone. Umesikia, Chala? So prove to us that what you are doing is legit.
Chala, niko na swali.
Sawa. Sawa. Nimekusikia vizuri, KP. This just who is calling me? Wacha niwachane na hii story na niseme hivi. This is just a reverse psychology that you are trying to play on people just to prove KP ndio the real trader, but we all Sikia, Omondi, Sikia, Sisi wote wawili tunafanya kitu the same.
No, Chala, you're getting it wrong. Let me tell you. Listen, no. I'm not going to agree with you.
What KP is the same with I'm doing.
What you ought to have done, Chala, what you ought to have done was to prove yourself as a legit trader. Full stop. The only thing you ought to have done, not to you ought to have proved yourself that, guys, I'm legit. This is how I trade. This is the site I'm using. It is about you. It is not about KP. KP has proved himself. He has explained a lot of things here. So that is why nimekuuliza prove yourself the way he has done. Tell us mimi
Let's do this, Omondi. Let Chala get us somebody.
Very nice.
Look, kama Chala, no, if Chala feels like sisi tunadanganya, sawa. Let Chala get us somebody. We give the person both of our sites. Tumpe traderscheme.com na tumpe site ya Chala, sawa?
Bas.
Exactly.
Afund the same amount of money, sawa?
Very nice.
Na muone kama ni gani legit na ni nani mkora.
Very nice.
Bas.
Very nice.
Bas.
Very nice. Okay, Omondi umeniuliza hiyo swali. Omondi, mute, KP mute. Sisikiki. Mute. Okay, Omondi umeniuliza swali. I should prove myself that I'm a real trader. Okay? First of all, all of the traders, mtu asiwadanganye, kila mtu ana push site. Mtu asiwadanganye. Nobody should lie to you.
So you are trying to say kila mtu ni mwizi?
No, nobody, sijasema ni mwizi. Mimi niko kusema yes, they are scammers. They are scammers. Hiyo nayo ni ukweli. They are scammers in this industry. The same way KP was proving to you that hii kitu manze, kuna scammers, home na scamia, it's right. And I agree na KP na kila kitu. But the fact that he came here just to prove ati kusema mimi ni scam, ndio I'm trying to explain myself. Every trader in Kenya is just pushing a site to which the site is legit. You yourself, you can make profit. You yourself, if Omondi right now, I want you to just go to a video in my account, the first video in my account. You can check those people that have watched that video, they have traded, and you can just check the comment section. Angalia comment section down our lie. Comment section don't lie. Just go and check the comment section uangalie. But if you need more questions to ask me to prove that hii kitu ni legit,
Okay, we cannot hold on, hold on. I want to omit this statement for the purpose of records. We cannot rely on a comment section that is supporting you. All of you have Telegram channels with your favorite people. You can send them to comment. It is working. It is working. You can send them to comment on those videos. Tell people, hey, it worked for me. It worked for me. So we cannot rely on the Comment section.
Omondi. Omondi, if somebody is trading, this, let me give you an easy task for you to be able to identify these people are scammers. Point number one, ask him, which broker? For you to trade as a retail trader, you need a broker, okay? Ask them, which broker am I trading on? Okay? Go next point. Where is your broker licensed? Is your broker licensed or regulated? Another question. Actually, those two questions, if somebody tells you a broker they are using and they tell you it's licensed or regulated, then that is a legit place. But if they are depositing on M-Pesa pop-up, Sasa Pay, I don't know what, Hero Cash, those are just pay bills they open here at Kirinyaga Road. Una trade aje kwa site? We imagine Chala ako na site. Haya, yeye ndio broker, Chala ndio broker. You guys are funny.
Omondi, mbona ulipeleki na mtaratara? Sahii KP amesema ask if Chala's site has license. Si ameuliza hivyo, si uniulize?
Aya, sasa no, you are, Chala, I gave you a time to, ni venye Chala umeingia vibaya.
Nataka uniulize swali Ni
I asked you a more important question. Introduce yourself. My name is Omondi FX.
I deal with the Deriv. This is what I do. This one is my site. Link is on my bio. You can check on the link.
Very nice, very nice.
Yawa.
Okay. Ah, sikuwa nimekuelewa. Let me introduce myself. My name is Prince Chala, digital content creator who has just converted to a forex trader. And the forex trading that I'm doing, I do all. Mimi napiganga ya
Aki, allow me, allow me, allow me, allow me.
Introduce.
Ngoja, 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 ngoja.
KP.
Ngoja, ngoja, ngoja. Hapa itabidi umengoja.
Ngoje.
Hapa inabidi ungoje.
No, you have to accept point of interjection.
Ah, hapa nao lazima ni interject.
Mbona unakubali KP aongee?
By the Ah, ngoja, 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 ngoja.
Ah, what a point of interjection? Even no.
Omondi.
There must be a point of interjection.
Let's wait, wait. Let's not you misuse the word forex trader. Say you has converted to a binary influencer. You are identifying the name of forex. What is forex, Chala? Chala, what is forex?
Are you a binary influencer or not?
I'm not. I'm a certified.
You are What is traderscheme.com? Is it a binary no or not?
It is a third party site
Binary ama of binary. You are pushing binary option.
of Deriv.
You are an influencer of binary.
It can do forex. It is you see Omondi, it doesn't Tulia, tulia nikwambie.
Tulia mimi niintroduce, I've been given a chance. Tulia.
You don't even know, ndio nakwambia, you don't even know that traderscheme.com can offer forex as particulars. You don't. Because you don't have any knowledge in trading.
Exactly, unaelewa nini unasema exactly, Omondi?
Omondi, I promise you.
Ah, Chala, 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 do you know, there's something you don't know. Let me make you know it.
Mbona mkubali mimi niongee? Mbona Omondi ana side na KP.
Let me make you know it. Let me make you know it.
Mumeona guys?
Chala, do you know why I started this?
Bro.
Exactly, and he's not a trader.
Ah, calm down, calm down, calm down, Chala.
You're not a trader, exactly.
Chala, I've given you a chance to introduce yourself. You have not done anything so far.
No, nilikuwa najiintroduce KP akaingia.
Okay, sorry, sorry, sorry for the point of interjection.
Ah, usitaje forex.
Now continue. Okay, sorry. Amesema usitaje forex. Tell us, what do you do?
Siatulie, naweza taja. Siatulie, mimi ndo na introduce, kwani mimi ni yeye? Mimi ni yeye. Mi am not KP. Wacha mimi nijiintroduce. Mbona anaingililia? KP anaingililia just to work with Omondi. Omondi, usizime data. Omondi, come back. Usizime data. Omondi, come back nimalize hii story. Omondi, mbona sasa unatoroka wapi Omondi? Anataka kutuangushia live juu nimewa expose.
Ameenda kuongea na KP. Unaona?
Ameenda kuongea na KP. Why are you guys? Mbona situation?
Ndio watu
Si utulie Omondi, ni explain.
I explain. Explain.
Good. Msizime, msitoroke. Niliwaambia before niingie hapa nisema msitoroke. Good. Okay. So introduction. My name is Prince Chala, digital content creator who has just converted to forex trader stroke. Awacha niseme hiyo binary influencer yeye yenyewe anasema. Of which yeye kukataa, yeye si binary influencer, of which ana push traderscheme.com ambayo ni binary bado. Haya, sitaki kuingilia hiyo, hiyo ni mambo yake. Mambo yangu sasa, mambo yangu ambayo mi napiga. Mimi at first as being a trader, I don't particularly have any site to push. You see? Me pushing a site. Ask KP mwenyewe or ask comment section mzima. Saa hii mimi nikianza ku trade na Past Trade, nikatoka nikatrade na Cryptonic Hub, nikatoka nikatrade na gani. I was just trading randomly on all till nikachanuliwa bana, hii kitu manze, kuna nini, kuna kakitu kanaendelea hapa, fanya aje hii kitu unaweza push hivi iwork hivi, you see? Those are advices from the big people in industry. Sitaki kuwataja, sawa sawa, in industry of forex. Mi unajua mi nimekuja kumwaga chai yote, unaona? So wacha ni I think explaining myself. Omondi, me I don't push any site for now, but for now site yenye mi niko nayo ambayo na trade nayo ni cryptonichub.site ambayo iko kwa link yenye iko kwa bio yangu. That's what I'm pushing for now. Yeah. Yes, that's it.
Okay, so now, so how does it work?
Okay, how it works is oh, kuna swali nime sijakuuliza Omondi before niendelee. Omondi, before to continue, I just want to give you one assignment. Go and to Google and search is Binance, not Binance. Is Deriv licensed in Kenya? Just go search that.
Amesema akona license. Is Deriv licensed in Kenya?
You see, You see something that you have to understand, Chala, is that Deriv can have other particulars, just like Forex.
Wewe Bwana.
Unaelewa? So niambie exact site yako. Tell me your exact site. What leave alone Deriv nini?
Cryptonic. Mbona kitu swali yenye nakwambia upige kitu unalenga.
No, tell me, well, umesema unafanya binary, unafanya exact site ni gani? Unatumia ni search kama ama legit? Niambie.
Mimi napiga zote lakini for now napiga cryptonichub.site. Just go to the site. Mi naendanga kwa yote. Me I don't trade with one site. Na ukitaka receipt zote na kutolea. Me I don't fear anything. But go and search is Deriv enye Kenyan Prince anapiga licensed in Kenya? No. Munaibiwo.
Let me read the following. CryptoniChub.site, likely a mistyped or obscure domain like site or .com, is a highly likely to be a scam. The cryptocurrency space is flooded with fake investment and trading platform designed to steal funds. Fraudulent websites frequently use random or misspelled extension to trick users. Common sites include fake profits, okay, showing your account balance growing but demanding fees or taxes before allowing withdrawal. Impersonation, using names similar to establish legitimate crypto platform. They try to impersonate the genuine platforms. Then there's no history, okay? Like it does not provide when the domain was registered, when this site was established, blah, blah, blah. Vitu kama hizo.
Yes. Okay. Omondi, before we continue, nataka tu the same way that ulifanya Cryptonic Hub, the same way KP asiongee tafadhali. Mute.
Hawezi ongea, ataongea baadaye.
Very nice. The same way si umesearch Cryptonic Hub ikakwambia oh blah blah blah. The same way umesearch. Usiruke pia ya KP hiyo. Search is Deriv. I search tu hiyo, search tu, search. Usiruke pia.
Deriv what? Trading.
Is Deriv licensed in Kenya? Just search that one.
Search Is Deriv license?
Search tu. Ngoja KP, KP, KP no. KP no.
Guys, ngoja.
No, please. Mimi ndo naulizwa maswali.
Is Deriv licensed?
Uliongea wana.
Haya, sasa this is the haya, wacha ni niwajibu.
Tulia.
Wacha niwajibu. Deriv currently does not hold a local license from Kenya's Capital Market Authority. However, it is a fully accessible to Kenyan traders, operate legally as an international broker under various global regulations such as MFSA, VFSC, and FSP. Okay? Haya. Since Deriv operates without local oversight, you cannot file complaints with the Kenyan Financial Ombudsman if there's any dispute. Okay? Conflict resolution must go through international arbitration forums, okay, that acts corresponding to the website developers.
Wacha kuwa Wakenya na English. Wacha kuwa Wakenya na English. First word, Deriv is not licensed in Kenya. Mbona unasoma vitu mingi?
But it is legal. It wamesema
No, it is not licensed. Wait, it is not licensed.
My brother, Chala, let me educate you.
We are all working on unlicensed.
Don't ashame yourself before people.
All of us are working with unlicensed site.
Chala, Chala, don't ashame yourself.
Sisi wote tuna work na unlicensed site.
Don't ashame yourself before people.
We are all the same. We are all the same.
Sikia nikwambie, don't ashame yourself before people. If a broker is licensed internationally, it is accessible to run in whatever jurisdiction as long as the authorities in that particular jurisdiction have not regulated it. There is a reason as to why it is licensed internationally, but that is why it's called international. It can operate internationally in different countries. My brother, you don't ashame yourself before people. Prove to whatever you are doing to people how legit is, guys.
Sawa.
Let somebody prove to you how legit their systems is. Where you are depositing your money, is it legit?
True. Yes. Okay. I want Omondi, I want you to do this. Ask me a question to Cryptonic Hub to prove that a site is legit.
Let me No, I want to ask you a personal question, a very nice question.
Yes, ask, ask. Ask.
Hold on. Chala, we know you as a digital content creator.
Yes.
You started trading less than even 3 months ago for the purpose of records.
True.
So how have you afforded a luxury lifestyle that you can tell to people to eliminate, to emulate, when in real, you yourself, you know very well that you cannot trade to that magnitude of buying a Benz or whatever you are driving?
Very nice. That's a good question. Okay. For me, if I can explain myself, KP, wacha ku take attention za watu, tulia. For me, if I can explain myself, me when I started forex trading, hata mtu alinifunza forex trading ni nani? Si ni KP? Kwani ni mtu mwingine? When I started forex trading, nikapiga forex trading to the site ambayo kwanza nilianza nayo ni pasttrades.com, of which the pasttrade.com baadaye ikakuja nikapata Cryptonic Hub dot site is more profitable. So me, I used cryptonichub.com, nika invest, nika trade, nika trade mpaka nikanunua a Mercedes Benz. Yes.
So you traded less than one month and you made over 6 million.
Three, three, three.
3 months and made 6 million.
Yeah, not 6 million bwana, 5 million. Bwana unaniongezea pesa, mimi sina hiyo bwana. Usiniongezee.
Okay, 5 million. Now, can you confirm that your traders can withdraw their deposits or their profits? Number one. Can you make me use your website to trade and win as we speak?
The site is not mine. So what you do, do you want to confirm it if withdrawals is working and everything is working? Just do it yourself right now on live, ama pandisha mtu mwingine afanye. Maybe utasema najua namba yako, nitaenda ni manipulate kwa website. Pandisha watu hata watano wa trade sahi live, wa make profit, wa withdraw.
Okay, Chala, Chala, Chala now. A very nice question again. You see, you are an influencer now.
Yes.
You are influencing a certain website, right?
Yes.
So definitely, we don't expect you to trade like us. In other words, you might be running an admin page where it is programmed it has placed you on the winning end. Okay? You are programmed to be No, tulia niulize swali.
Sasa ni maswali gani nauliza Omondi? Omondi, nimekuambia you want umeniambia prove to me withdrawals na profit ina work.
Ah, usikasirike, usikasirike ndugu yangu. Usikasirike. Usikasirike, calm down, calm down.
Si wa trade.
No, I'm asking you a question. No, calm down, Chala. Chala, you cannot trade with nai feelings zote. Calm down, okay?
Mimi nimekam.
If you are doing something legit, could you please accept the fact that you are advantage than any other person?
Yes. I'm not advantage. Our system is all the same. Mimi na making losses na profit.
Ay, bwana. Aya, why don't your fellow traders make millions?
Ah, we Omondi. Omondi, huwezi niambia hivyo. Fanya aje? Si umesema ni prove to watu withdrawals inafanya na pia profits watu wana make na wana withdraw. Nataka saa hii wewe mwenyewe trade ama pandisha watu kaa 10. Hata msiniambie anything, mu trade, mu withdraw kila kitu. If it's working, it's legit. If it's not working, it's not legit.
Aya, as we continue. So, guys, conversation now, this one goes to you. Whose site seems to be genuine and who is saying the truth? Because,
Ah, no, Omondi, Omondi, you cannot do that.
nyamaza kidogo. No, these are your traders.
Nimekuambia, you cannot do that.
Both of them have traded.
Nimekuambia pandisha watu.
Listen, listen. Listen, listen, Chala.
Pandisha watu wa trade.
Listen.
Prove to people this thing is legit.
Aya, wacha nianze na site yako.
Prove. Right here.
Let me start with your own.
Yes, uliprovia trader 020. Nataka ufanye the same thing. Hata mimi sitaki kuitwa scammer. Unaona, mnaniharibia jina.
Send me the capital.
Pandeni.
Send me the capital very fast.
Send me capital, kwani mimi natumiana capital?
No, but send me the capital. This because I've been in this game for long.
Unataka ndio ngoja ngoja Omondi, unataka nikutumie capital?
Aya, wacha niwe capital yangu.
Unataka nikutumie capital ndio useme nimechukua namba nimemanipulate? Do you want to do that?
Aya, let us start. Let us start. Let us start. Let us start.
Just trade.
So
Nitakurudishia hiyo pesa after umemaliza kutrade.
Kenya Prince, you can say something.
I'm just surprised. Guys, focus. Focus. Lakini mjue guys, Telegram ya link yangu iko kwa bio, mjoin.
Omondi,
Sawa?
Hata video yangu ni pinned. Go and watch that pinned video and trade, guys. Let's make money together. Video nimepin, nenda watch ukitaka kutrade, just trade, man. Unaona? Wacha waaprovie this thing is legit. Mkimaliza kuproviwa, you can go watch my first video in this account and you will learn how to trade, you will be profitable.
Na mnifollow by the way. Mi leo guys, leo naenda kwa ofisi.
I mean, sitaki followers, mi sitaki followers.
Leo nitaenda kwa ofisi, niende kwa hiyo whiteboard yangu, niwaelezee vile hizi sites mnaskamiwa, ile design hamwezi jua mnaoshwa. Leo nitawaexplainia mpaka muelewe. Leo guys, nimejitolea
Manze, manze, KP fanya hivyo man.
nimejitolea kwa show design mnaoshwa yenye hamwezi get. Yenye mtaishi kudhani ati nyinyi ndio mko wrong.
Walai.
Leo na washow.
True, true, true. True. Walai huku nje by the way, the scam site imekuwa mingi na watu wanaoshwa and I feel pity for you guys. Since nianze kutrade watu wanajaa siku hizi they are all traders bwana. Acha wacha watu wasiwadanganye, there are scam sites a lot. Kama venye Omondi amefanya kupandisha watu kuprove, that's a right thing to do. Omondi, congratulations for that. Watu msigongwe guys.
Why is Kenya Prince laughing? Why?
Ah! Stay guided. Ah.
Omondi, Omondi, kuna watu wanasema Maliwin hapa chini. Let me tell you about Omondi. I think you know what Maliwin is. Maliwin is a betting site and in betting hiyo ni kitu ya betting. It's not my site. Mimi I'm just an influencer. That is betting. Na betting there is losing and nini kuna kila kitu. Mimi msiniulize Maliwin. Maliwin mimi ni influencer. Tafadhali.
Lakini wewe ni forex trader, si ndio?
Unaona? The same way Eric Omondi pia ana push betting, the same way Bahati ana push betting. Hizo ni betting, hizo si trading. Mniulize about forex trading.
Eh, hata mimi niko na bet chapa.
We, Omondi, why are you not confirming to us? Usi confirm hii kitu nishuke because naachwa, wananiacha kina KP, nimepaa kwa hao wako kudrive ama ni drive to tuendelee.
Sasa wewe zima video ka drive bro. Unachelewa.
Wacha nizibe video nikidrive. Ukipata shida Omondi niambie, mimi niko tu hapa.
Guys, mimi as the founder of trading, nita repeat tena mara ya mwisho before niende. Hawa watu wote wenye wametoka sijui wapi, sijui walikuwa wanafanya content creation na wamekuja kufanya site, wote wana market scams. These sites they are marketing, they are scams, they are not licensed, they are just manipulated systems to scoop your money from your pockets.
Bro, I can agree
Be very
Mwingine
to that.
careful.
ndio huyu hapa.
I can agree to that. Be very careful guys out here. Scam sites zimekuwa mingi, mnaibiwa.
Halo, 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 halo.
Haya, trader 20.
Halo, halo.
Trader 20 yako hapa.
Hebu nicheze simu ingine.
We, Omondi, why don't you prove to people that my site is working? We, Omondi.
Tuambie hiyo mrembo.
Ndugu yangu.
Omondi, nataka uni market penye ume market KP bwana.
Wow.
Kwani Omondi rada?
Ah, mimi sio marketiwa bro.
Wewe KP,
Mimi hata sitaki credit.
Haya guys, I am depositing kwa account ya Chala.
wewe.
We tuonyeshe ukifanya hizi vitu zote.
Okay? M-Pesa pin.
Usiende
Haya, tell me what to do now. Wacha nikae big screen. So tell me what to do. Nishafika kwa. Nimesha deposit $10, okay? Haya,
onyesha tu kwa screen.
continue trading.
Chala withdraw hiyo, Chala withdraw hiyo.
Wacha ni
Omondi trade
haya.
Wewe Omondi, onyesha watu ile kitu ulisema ni reverse bana.
bwana. Trade.
Ile pesa ulisema ati ni reverse.
Haya, wow, wewe foko tu trader 20 tusha verify you ni scammer watulia. Haya.
Ile pesa ulisema ni reverse iko wapi? Onyesha Wakenya.
So, tumerudi hapa sasa guys kwa Prince Chala.
Guys, huyu huyu jamaa anataka nini?
Nimesha deposit. Nimesha make wewe tulia. Wewe yako tulishafunga.
Unaona hadi KP?
Yako tulishafunga. Okay? Yako tulishafunga completely.
Aha.
Sawa?
Aya, enda crypto, umeenda cryptonicup.site.
Eh.
Have you created your account?
Ngoja kidogo. Nisha create account kitambo mpaka nika nini?
Kafanya aje? Onyesha watu tafadhali. Mimi unajua sitaki
No, I was putting AI.
sitaki.
Haya, sasa nisha deposit. Tell me what to do. Nimesha deposit. Tell me what to do.
Very nice. I think kuna wanafunzi hata wangu wengi hapa. Ehe, so after you have deposited,
Tell me what to do. Aha.
ebu nione. Onyesha watu, usifanye kando kando. Very nice. You have deposited how much? Wacha waone.
$10.
$10. Very nice. After you have deposited, you go to you can trade with even and odd. You can trade over stroke under. You can trade with any strategy.
But don't trade auto because auto ni kitu unaambia AI kufanyie. Mimi I don't encourage bots to trade for you, just trade manually.
Jana nani was telling me to trade auto. Huyu trade ameshuka hapa.
Maybe hiyo ni strategy yake.
Aya, sasa nifanye aje hapa?
Strategy yangu yenye mimi nafunza watu, you trade manually so that ukimake makosa, makosa ni wewe. Haya, after you Yes, after you finish, enda kwa overstroke under.
Nifanye aje? Overstroke under, aha.
Very nice. After umefika overstroke under, kuja, I'm driving na nini. And then weka we are trading, nataka right now we trade over one, sawa?
So ni click one.
Sasa click one hapo chini, hapa chini. Good, very nice. And then unataka tutengeneze profit ya ngapi? Unajua ita determine.
Sijui this is a sample. You can tell us the
Nataka tu kuconfirm is kwani network yangu imenini?
So, weka stake.
So I'm driving, so nikipoteza poteza network niko tu hapa.
Aya, stake profit ni stake ni nini?
Aya, stake inamaanisha the amount of money that you want to trade with. Sawa sawa?
Mhm.
English from Harvard University. It's because they know exactly. Ya Rabbil Alamin.
Hiyo kizungu, hiyo kizungu iko juu.
Eh? Hii imeenda shule hii. Eh.
Lakini Boscan, hizo viatu hizo viatu zikaa.
Niambie lakini unaendeleaje? Hakuna cha viatu wala mamake viatu hapa. Viatu itoke wapi? Eh, viatu na kumenidai hivi utafikiri tumepeana. Eh, viatu uliniomba nikakuahidi ndio. Nikamwambia nikipata nafasi nitakutafutia. Sasa kile sipumui, kile nikienda mahali viatu vyangu. Jamani, unafaa kurogwa kwanza wewe. Urogwe asubuhi uamke ukinyambanyamba, uamke mambo yaeleweki until usahau. Maana kiatu kimekuwa ni kiatu. Na saizi yako sasa, kila nikitafuta saizi sipati, na hivi ya kwangu siwezi kukutumia sababu navipenda. Una mguu mrefu, tafikiri umezaliwa enzi za Nabii Musa huko Moses.
Hiyo si matusi.
Hapana, si una mguu mrefu? Unajua watu wakita
Mimi na mimi na nani ako na mguu mrefu?
Si uko 45 na wewe au
Mi si uko 45,
uko ngapi?
11.5.
11. Eh, si ndio huko huko unakaribia? Hapana, uko so manake uko 44 au 43.
11.5 ni
43 hapo. Oh.
40 ati 45.4.
Eh, it could be though.
Hey, kizungu. Hey, Boscan, kwani uko wapi? Tumesema it could be though. Hey.
Kumanyoko wewe. Mtoto mchezi sana wewe Menesi.
We, umeshinda hadi Recho kizungu.
Wewe ni mshezi. Wewe ni mshezi sana.
We, umesema it could be though.
Eh, Eh, na slide. Sitaki kuumiza ulimi.
Eh,
Unajua hiyo 11.5 unajua ni ngapi?
eh.
Imagine ni 40, imagine ni 46.
Kwani watu wanasema uko kwa Recho ama nijue hiyo kiti?
Eh, niko kwa Recho Toma. Si unajua nampendaga sana, lazima nimekuja kumtembelea.
Kama uko kwa Recho sasa angekuwa nakupikia. Unajua anachemshaga wageni wake zile nini?
Nini?
Ngwashe.
Ngwashe tena?
Unajua ngwashe ni nini?
Ah, ah, ni nini?
Ngwashe na Kiswahili ni nini?
Ni nini?
Viazi karai.
Kwa lugha nyingine ngwashe ni ngozi ya mwanaume iliyotahiriwa. Ndio inaitwa ngwashe. Ndio maana kwa lugha nyingine ambayo hujui, I swear to God.
Hapana. No.
So ndio uliposema ngwasho nikasema ehe. Sasa inapikwaje na wananywa so. Nika najiuliza unabii.
Si akupikie guashiri
Ngwashe ni viazi karai.
Viazi hivi vitamu au vya kawaida hizi viazi mbatata?
Zile viazi bajia.
Oh, vitamu.
Yeah.
Oh.
Hizo ndo Recho anachemshiaga wageni wake asubuhi.
Sasa hivyo ukivipata na maziwa mala, mama yangu we.
Lakini unajua Recho ni mwerevu.
Sio
Unajua hizo zinaongezeaga watu nguvu.
Hizo miogo ya nani?
Niko kwa bedroom, Boscan ako kwa balcony.
Baki walai bilai. Haya maua yalivyotoka, hiyo gift ya maua ilivyotoka, nilikuwa naitafuta, naipenda hatari.
Thank you, thank you.
Yeah.
You're welcome.
Thank you, Menace. Eh.
Hmm?
Hatari, hata hivi Menace nikuulize.
Eh. Wacha maneno Boscan tafadhali. Wacha. Wacha niende zangu kwa heri.
Sasa unaenda wapi? Hata nachokuuliza hata ukijui ni kitu gani.
Ah, najua kenye unataka kuniuliza. Umesema tu hiyo jina nika ebu,
Hapana. No, ni nyimbo tu nilikuwa naimba nikakumbuka nilisikia wapi mara ya kwanza, mlikuwa na nani? Mlikuwa wapi? Mambo yalikuwa ni mengi.
Tulikuwa na nani? Hebu sema.
Hiyo siku bwana,
Eh.
ulikuwa umekaa hivyo. Shaba, thank you, thank you so much. Mungu akuzidishie ulipotoa. I'm so grateful. Ulikuwa umekaa wewe Monster, umekaa na wewe Monster, huyu demu anaitwa nani huyu? Huyu anakuwa na rafiki Keroch sana. Anaitwa huyu ambaye anaga nywele wa Amerika.
Conqueror.
Konkara alikuwepo. Kulikuwa na nani mwingine? Papi. Huyu bwana Kesonkei,
Popstar.
majina huwa ni Papstar. Hiyo nyimbo ndio naisikia hapo kwako sasa.
Ehe.
Sasa nikiangalia wale watu wote ambao asilimia walikuwepo hawapo, mimi ndo nimebaki. Tatizo ni nini? Kwani mimi na wema gani zaidi kuliko wengine? Na wengine wanaubaga.
Aki wewe unakuwa na umbea wewe mtu wewe.
Ah, mimi nauliza tu.
Hey.
Mimi sina ubaya, imagine.
Uko na umbea ingine mbaya.
Nauliza tu. How I wish watu wapatane, watu wamalize mambo yao. Imagine Menace, 30 years
Wacha nikwambie kitu, wacha nikwambie msemo moja. Time heals all wounds.
will tell.
Time ina heal wounds, all wound.
Oh,
Yeah, ukiwa unaona time patia ukiwa na kidonda, let's say for instance uko na kidonda, wachana tu nayo, time ita heal, ita heal by itself.
Buchura. Thank you.
Upolepole ukiweka dawa.
Oh,
Yeah.
okay.
Yeah.
Sasa
Eh.
hiyo time ikiwa inaendelea na siku zinazidi kwenda, na ukumbuke kila kukicha sisi binadamu tunamkosea Mungu.
Uh-huh. Eh.
Haiwezi fika siku tukae bila kumkosea Mungu, na lazima utataka kumwomba Mungu msamaha kutokana na yale ambayo umemkosea.
Yeah.
Na binadamu ndivyo tulivyo.
Yeah.
Kadri siku zinavyozidi kwenda, saa inasonga mbele, siku za kuishi duniani zinakaribia kuisha.
Yeah.
Tunasherekea birthday tukifurahi, lakini tunasahau kwamba tunasherekea siku zetu za kufa ndio hizo zinakaribia. Sasa basi, nikuambie kwamba 30 years, 30 years ambayo inakuja huko, yawezekana tusiwepo katika hii dunia, yawezekana tukawepo, lakini asilimia nyingi hatutokuwepo, kutakuwa na watu wengine.
Yeah. Mm-hmm.
So ukipata nafasi ya rafiki mwema kukuelekeza kitu, kwa sababu unaposamehe unauponya moyo wako. Nilishagundua kitu kimoja Menace, kuna watu wanatukosea kwenye maisha, lakini kadri tunavyozidi kuumia sisi, wao wanaenjoy maisha.
Yeah.
Kumbuka, chuki inakuwa uchafu wa moyo. Kile unapomwona moyo, moyo unavimba, moyo unajaa makasiriko, kansa zinatoka huko huko. Safisha moyo, kunywa maji baridi, mwambie Mungu, nimesamehe ili nisamehewe na maisha mengine yaendelee. Yani yawezekana isiwe kama zamani, lakini ikawa kwa njia nyingine, ikiwa hauna hiyo kitu tena. Mtu akikusalimia unamsalimia na maisha mengine yanaenda.
Yeah.
Kuna watu ambao ni maadui sana, lakini mmoja wapo akifa, trust me, unajikutaka mtu anaenda kujifungia kwenye room moja za namna hii, anajifungia analia. Unajua kinachomuliza kitu gani na mtu alikuwa ni adui yake? Ni kwa sababu Yani ule uadui, yani mtu wamekosana na mmoja ameenda forever. Ile chuki na roho mbaya ambayo alikuwa ameibeba moyoni inabaki kuwa masononeko na mateso ndani mwake, kwa sababu hakuwahi kujisamehe.
Yeah.
So mimi ndo nimejifunza vitu vingi sana. Mi nasomaga vitabu sana by the way. Nasoma sana, najifunza vitu vingi sana. Trust me. Kuna muda ambao unakaa hivi ukiangalia, kuna watu ambao wanakuja kwenye maisha yako, wewe ukijua ni wema, lakini wanapoondoka maisha yako yanafunguka. Na light wanapoondoka ukafungua mdomo ukaanza vita, ndipo mambo yanazidi kuwa magumu zaidi yani. Hata wakikuzungumzia mabaya kiasi gani huko nje, you don't care. You don't have to care because haikuongezei kitu wala kukupunguzia kitu kwenye maisha yani. Imagine tunapigana vita kwa hii TikTok, tunakosana, tunaibishana, hatujuani. Hatujui tutakutana lini, saa ngapi. Mimi suko zako huko, mimi niko zangu huko. Tunakanyagana, tunaibishana for no reason. Ni simu tu mtu ametuletea hapa. Internet ndio hiyo hapo, tunataka kuuana.
Yeah.
Usiwahi kulala bila kujisamea yani. Mimi ndio hivyo yani. Sekagi mimi sina adui kwanza. Nitasema na kuchukia, lakini at end of the day siweki vitu hapo. Na tafakari, binadamu yoyote ambaye anatafakari kufa kwake kesho, hiyo ni yani weka tiki kwamba ipo siku tutaondoka hiyo, na kama tutaondoka, matendo yetu ndo kikubwa zaidi, yani yawe mazuri au mabaya. But ukipata nafasi Mungu akakupa ka knowledge kidogo, kakukumbuka hayo kwamba kuna siku taondoka, lazima nijisamehe, ni zawadi kubwa sana.
Yeah, that's true.
So just think twice. Ni hayo tu.
Ni kweli. Hiyo ni kweli.
Kwa mfano, kuna kitu ambacho unaona yule Chotoma, kuna kitu nilijifunza kwake pia. Recho hata umletee habari gani za namna gani, kama hataki kitu hataki.
Mm-hmm.
Hataki. Ndio maana wanamwita kichwa ngumu. Huyu Recho alipitia mambo magumu sana alipopoteza mume wake. Mungu amweke mahali pema peponi. Alibuliwa ile noma noma kinoma noma. Light ingekuwa ni mwanamke ambaye ana roho ngumu, menace.
Yeah.
Matusi ambayo Peter Kioi ambayo alikuwa rafiki yangu kipindi hicho, alomtukana huyu demu
Mm-hmm.
Rachel Thomas singewahi kuchukua hata nafasi kwenye maisha yake aingie kwenye swala la kumsaidia Kioi. Never. But ni kwa sababu gani anafanya hivyo? Alishajisamehe kama yeye. Aliuponya moyo kwa kuusamehe, akasema yaende kaende. Kama maneno ya jana Peter Kioi alizungumza. But Peter amekaa chini akatafakari, akagundua kwa huyu demu amepoteza muda wake.
Mm-hmm.
Amekuja kukaa mahali pamoja ambapo wananichangia pesa ili kuja kunisaidia. Nimemkosea. Sasa hivi ameomba samahani. Ndivyo maisha yanavyokuwa. Watu wanatukosea na pia kuna watu tunawakosea. Yawezekana tukawanyoshea watu mikono hapa kwenye mitandao kwamba huu ni shetani, huyu ni mbaya, lakini unakuta yule ambaye anakuambia huyu ni mbaya, yeye ndo mbaya zaidi. Ndo wale watu unasikia wanatangaza amani huku nyuma wameficha mapanga. Hao ndo binadamu. Wanacheka na wewe, wanakula na wewe, wanaongea na wewe 24 hours, lakini wanakuchukia bro.
Mm-hmm.
Wanakuchukia ile mbaya. Hata mtu akijitokeza kukwambia huyu jamaa anakuchukia, hutoamini.
Yep. Mm-hmm.
Hautoamini kwa sababu wanakuonyesha sura mbili.
That is true.
Tuishi katika hii dunia, tuishi katika hii dunia kana kwamba kila mmoja ana ugonjwa wa ukimwi. Jiprotect. Huyu hata kama si ana ukimwi huyu, unakaa pembeni. Yaani kwenye imagination yako jiweke kwamba kila mmoja ana HIV ili uweze kujua namna ya kujiprotect. Weka ukijua, jiulize why watu wengi ambao wanatuharibia maisha, watu wengi ambao wametukosea ni watu ambao waliwahi kuwa marafiki zetu wa karibu, ni watu ambao tuliwahi kuwasaidia, ni watu ambao tulijinyima tukawapa wao. Leo hii ule wema wetu umebadilika kuwa mwiba wanaochukua na kutuchoma kila kukicha.
Mm.
Jiulize kwa nini? Jiulize kwa nini adui yako, adui ambao unahisi ni adui yako, hajawahi kuja kwenye maisha yako aanze kuzungumzia mambo mbili tatu, kwa sababu hana hiyo nafasi.
Mm.
Inatufundisha kwamba hata ukiona rafiki menace kwenye maisha, usicheke kwa muonyesha meno yote, itakuja kukukosti baadaye. Kama bibi na bwana wanaishi maisha yao yote, end of the day wanakuja kuachana, wanagawana mali, sembuse urafiki.
Urafiki unaisha, lakini mwisho wa siku unaisha vibaya. So make sure uishe kwa amani, na ikitokea kwamba jambo limetokea, limejifunza, urafiki ukaisha between nyi watu wawili, mimi, wewe na mtu mwingine yoyote yule, rafiki yoyote akianza kuaddress kitu kukuhusu, usiwahi jitokeza, usiwahi hata aseme we ni mwizi, ni mbakaji, jambazi, tapeli, usiwahi jitokeza kujipiga kifua na kuja kujibizana yeye, kwa sababu anafanya hivyo ili ujitokeze, na ukijitokeza utakuwa umempa ushindi.
Yeah.
Na ndio maana kwenye shida Mungu alileta mitihani. Kwa nini? Ameleta mitihani tujue watu. Kwenye shida, kwenye kati ngumu, ndio utajua rafiki ni nani, adui ni nani. Unawezekana kwenye simu yako na watu zaidi ya 1,000, ni contact za watu 1,000 wamejazana hapo, na watu unaita marafiki, lakini ukipata shida, ukipigia one by one katika watu 1,000 ambao uko nao kwenye simu hapo, trust me, watakaojitokeza ni mmoja, wasitokeze wote, ukabaki peke yako.
Very true.
Ndivyo inavyokuwaga memes.
Very true.
Angalia phone, simu yako imejaa majina ya watu, lakini kwenye shida hawezi kukusaidia. Na ni watu ukiangalia, ni watu wewe wakiwa na shida wao wakikupigia wewe ni number one. Unajinyang'anya, unajinyima chumvi, watoto wanakula viazi bila chumvi, unachukua unampatia jirani. Lakini wewe ifike ya zamu yako sasa, ukimwambia jirani, naomba unazime chumvi, never bro, never. Atakwambia sina, na akishaishia hapo atachukua simu ampigie mtu mwingine, ambie unajua yule fulani ameishiwa na kuja kuniomba chumvi, but anasahau kwamba niliwahi, nilipokuwa nacho niliwahi kukupa hiyo chumvi.
Yeah.
Hao ndo binadamu.
True.
Very true.
Unawatendea mema 1,000, mema milioni, ukikanyaga kidogo tu, ukipotea kidogo, kwisha, mazuri yote yanapotea. Binadamu ni kiumbe wa ajabu sana, na ndio maana una uwezo wa kumfuga mbwa ndani ya nyumba yako ukamlisha kwa siku 3, mbwa atakukumbuka zaidi ya miaka 3 kuliko binadamu ambao utamlisha zaidi ya miaka 1,000. Usipomlisha mara moja, mambo yameharibika. Jiulize, kwa nini ukimzoesha binadamu kumpa kila siku, kumpa kila siku, usipomnyima, ukimnyima tu mara moja ulikuwa ukimpa kila siku, utasikia maneno chini ya maji, siku hizi anaringa, siku hizi anajisikia, na ulikuwa ukimpa kwa mapenzi yako. Na ndio maana nakwambia ukimsaidia mtu kwenye maisha, jaribu kutomkaribia sana, kwa sababu unapomsaidia mtu ukaanza kumfuata inbox, kuzungumza na yeye, inatengeneza connection between wewe na yeye. Mwisho wa siku huyo mtu hatohisi kwamba ni msaada, atakuja kuhisi kwamba ni lazima umsaidie akiwa na shida, na usipomsaidia atakwambia ah, nilijua tu. So ukimsaidia ukienda zako bro, haiwezi kutokea mambo mazito kama hayo kwamba atakuja kukufuata sijui namna gani au entitled. Ni watu gani ambao wanakuwa entitled kwenye maisha ya watu? Ni wale watu ambao mnakuwa mkiwasaidia mara kwa mara, hawaamini kwamba kuna kuishiwa, hawaamini kama kuna kukosa. Ndio binadamu. So tujifunze mbali na yote ambayo ipo kwenye platform. Tunakaa na nafasi, tukae chini, tuzungumze as a person, tuzungumze, tutoe ya moyoni, tufundishane yale ambayo tunataka kufundishana yani.
Kabisa.
Sio tunakalia matusi, machai, machai yapo ndio.
Yeah.
But kama sisi tumejifunza kitu gani kutwa nzima? Ni vurugu, Nyakwari na Collo, sio kuna nini, sio Cindy, sio nini. Ah ah. Kuna purpose, kuna kitu muhimu ambacho kimesababisha mimi na wewe Menes tunakutana hapa. Mungu sio mjinga.
Yeah.
Kuwa mimi nimetoka zangu huko Tanzania, huko Dar es Salaam, wewe umetoka huko zako Amerika huko. Mungu ametukutanisha kwa platform moja, tulikuwa tujuani.
Thank you, Fadhili. Yeah.
Tulikuwa tujuani. Leo huu ni mwaka si wa tatu si wa nne tunafahamiana hapa. Kuna reason Mungu anakutanisha watu, kuna sababu. Aidha iwe ni fundisho kwenye maisha yako au uangamie mazima. It depend wewe mwenyewe utakavyoamua. Ndio maana kila mmoja na miguu miwili, mikono miwili, midomo miwili, macho mawili. Maanake una option ya maisha, una option ya maisha. Na ndio maana kuna watu ambao wanakuwa wamekata tamaa na maisha na shangaa. Huko hapo chini unapitia magumu, haujala, watoto hawajaenda shule, bwana yuko jela, wengine wameshakufa. Jirani, kama Mungu aliumba binadamu, Mwanamke na mwanaume katuleta hapa, hakutuleta tu kwa ajili ya kufurahi, anakuambia ameumba mauti na uhai ili kutujaribu. So majaribu yote ambayo unayapitia yote ni ya kupita, ni swala muda. Ndio maana saa ina ti ti ikienda ti ti. Kama Mungu ananyeshisha mvua leo, jua inawaka baadaye, usiku unaingia, ndivyo yatakapoisha. Wacha kujipiga kifua na kusema kwamba mimi nimefika mwisho, naona nimekufa. Hapana, muda wako wa kufa ukifika, jirani, hautaomba, Mungu atakuchukua. Kuna reason Mungu anakupitisha hayo magumu ambayo unapitia. Usijilaumu, usikae peke yako ukajifungia ndani ukataka kujiua, uwe watoto wako, familia yako, eti ni ndo njia kumaliza matatizo. Never. Hiyo depression ambayo uko nayo, hauko peke yako. Kuna wengi ambao uko nao, lakini hawawezi kuzungumza. Laiti wangezungumza shida zao hapa, una uwezo wa kutoroka, una uwezo wa kutoka, kumbe siko peke yangu. Na ndio maana nasema wenye shida huwa wasemi. Mtu atakuja hapa, BK, nimepitia magumu, nina mashida, lakini kuna mtu yuko chini ya maji pale na ni Menace, akikuambia shida zake, hata huyu ambaye amekuja kulia shida kwa platform hana maana. So tujifunze, tushukuru kile kidogo ambacho Mungu amekupa, kiwe kidogo kiwe kikubwa, Mungu amekupangia wakati.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.